Alhamdulillah, alhamdulillah atamma ala al-ummati an-ni'mata wa akmala laha dinaha wa alzamahum kalimata at-taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha. Nahmaduhu ablagha alhamdi wa awfah ala hidayatin manahaha wa afiyatin asbaghaha wa shari'atin akmalaha. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunji bi'idhnillahi qailaha wa yastadhillu bidhillaha. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu bashara al-ummata wa anzaraha wa dallaha, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi man hazu al-makarim wal mafakhira kullaha wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin an tad'a kullu dhati hamlin hamlaha wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallahi haqqa taqwa, ittaquhu fi kulli ahayinikum tarbahu, wa tawakkalu alayhi fi kulli ahwalikum tanjahu, walja'u ilayhi fi kulli shu'unikum tuflihu. Ndugu zangu katika iman, tunahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Ittaquhu fi kulli ahayinikum tarbahu, mcheni Allah katika nyakati zenu zote mtaweza kupata faida. Watawakkalu alayhi fi kulli ahwalikum tuflihu na tanjahu, na elekeeni kwake, mtegemeeni kwa kila jambo, mtaweza kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walja'u ilayhi fi kulli shu'unikum tuflihu, na elekeeni kwake katika kazi zenu zote, katika shughuli zenu zote, elekeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mtapata kufaulu. Al-umuru thalatha, ndugu zangu, mambo ni matatu tu. Amrun bana laka naf'uhu fattabi'hu, jambo la kwanza ni jambo ambalo umeelewa manufaa yake, umeweka manufaa yake yako wazi, basi lifuate jambo hilo lifanye. Wa amrun bana laka aibuhu fada'hu, na jambo la pili ni lile ambalo umegundua kwamba lina tatizo, lina kasoro, basi liache jambo hilo. Wa amrun ishtabaha alayka alhaq, wa amrun ishtabaha alayka alhaq fihi fatawaqqaf hatta ta'lama. Na jambo la tatu ni lile ambalo hauelewi usahihi wake, achana nalo mpaka ulijue. Silu man qata'akum, ndugu zangu, tuwaunge udugu, tupatane na wale ambao wametukataa, wametuudhi, tumekosana nao, tupatane nao. Waatu man haramakum, mpe yule ambaye amekunyima. Waafu amman dhalamakum, na msameheni yule ambaye amekukoseeni, msamehe yule ambaye amekukosea. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil adl. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni an tuaddu al-amanati ila ahliha, mtekeleze amana, muitoe amana kwa wale ambao wamewaamini. Wa idha hakamtum baina an-nas, na mtakapokuwa mnasuluhisha na kuhukumu baina ya watu, basi an tahkumu bil adl, muwahukumu kwa uadilifu ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Maashara almu'minin alkiram, jaa fi al-athar anna Allah jalla wa ala arada al-amanata ala as-samawati al-ula wa aradaha ala al-ardina as-sab'. Imekuja katika athar kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliipeleka amana akaipa mbingu saba, vile vile akaipa amana vile vile ardhi saba.
Wa aradaha ala aljibali summi sullab, akaipeleka amana hiyo hiyo kwa milima vile vile. Faqala lahum, akaviambia vitu hivi, hal tahmiluna al-amanata wama fiha, je, mtaichukua hii amana na vilivyomo ndani ya amana? Qalu, vikamuuliza, wama fiha, nini kilichopo ndani ya amana hiyo? Qal, Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu akawaambia, in ahsantum juzitum wa in asatum uqibtum, mkifanya vizuri mtalipwa na mkifanya makosa mtaadhibiwa. Fa ashfaqu minha wa abau an yahmiluha, vitu hivyo vikaogopa na vikakataa kuibeba amana hiyo. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu akaichukua akaibeba amana hiyo. Qala jalla wa ala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allah anasema hakika sisi tuliipeleka amana kwenye, tukaipa mbingu, tukaizipa ardhi amana hiyo, milima, fa abaina an yahmilnaha, vyote vikakataa kubeba amana hiyo. Wa ashfaqna minha, na vikahofia kufanya khiana katika amana hiyo. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba hiyo amana. Innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu alikuwa ni mwenye kujidhulumu nafsi yake na vile vile alikuwa ni mjinga katika kuichukua amana hiyo. Qabilaha al-insan ala dha'fihi, mwanadamu aikapokea ile amana pamoja na udhaifu wake. Li'annahu dhalumun jahulun, dhalumun linafsihi, ni mwenye kuidhulumu nafsi yake mwanadamu. Walil amanati allati humilaha, na vile vile ameshindwa kuitekeleza amana ambayo amebebeshwa. Jahulun an haqqiha wa aqibati taqsirin fiha, na vile vile ni jahul, ni mjinga, hajui mwisho wa amana hiyo, mwisho wake ni nini na matokeo ya kuto kuitekeleza amana hiyo, kwamba mwisho wake ni mbaya. Mwanadamu hajui hilo. Illa man wafaqahu Allahu ta'ala min ahli al-iman, isipokuwa wachache ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafikisha, amewapa hima, amewapa ilham, akawajalia wakaweza kusimama sawa sawa katika amana hiyo. Alladhina qala fihim, watu ambao Allah amesema na kuwazungumza akasema, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wale ambao katika amana zao na ahadi zao wanachunga mambo haya, wanayatekeleza kwa uhakika na wanayachunga kikweli kweli. Ibadallah, indama yataamalu almuslim waqi'ahu wa hina yatabassaru wa yatafakkaru fi ahwali mujtami'i. Ndugu zangu, Muislamu anapoangalia hali halisi na akageuka akaangalia jamii na hali ya jamii ilivyo, fasayara anna amran min ahammi umuri ad-din qad fuqit, ataona kwamba kuna jambo miongoni mwa mambo muhimu kabisa katika dini yameachwa, au kada an yufqad, au linakaribia kuachwa jambo hilo. Thumma yarbitu dhalika biqauli alhabibi almustafa sallallahu alaihi wasallam, kisha akichukua na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema inna awwala ma tafqiduna min dinikum al-amana. Mtume anasema jambo la kwanza ambalo mtalikosa katika dini yenu ni amana. Thumma ya ibadallah, akishaona hivyo, fayatabayanu lahu bijala'in min aina yu'ta bunyanu almujtama, ataelewa kabisa kwa wazi kabisa kwamba ni wapi ambapo jamii inabomolewa au ni sehemu gani ambayo jamii inabomoka. Wa kaifa yanhadiru nahwa alhawiya, namna gani anaona jamii inaendelea inaenda kuanguka na kupotea kabisa. Nasalu Allah as-salamata wal afiya. Naam ya ibadallah, sanatakallamu anil amana, tutazungumzia kuhusiana na amana. Lianna alkalama anil amana, kwa sababu kuzungumzia amana, amana ni amana vile vile. Qala ta'ala wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunahu linnas wala taktumuna. Allah anasema, Allah alipochukua ahadi mithaqa lilladhina utul kitab, kwa wale ambao wamepewa kitabu, wakala kiapo mbele Allah subhanahu wa ta'ala, latubayyinunahu linnas wala taktumunahu, Mtabainisha hakika, mtabainisha haya kwa watu na wala msiyafiche. Kwa hiyo kuzungumzia amana, ndugu zangu katika imani, ni amana vile vile. Wa haqqan ayuha alkiram, fanahnu bihajatin kabiratin linatahaddatha anil amana, tuna haja kubwa na umuhimu mkubwa kabisa wa kuzungumzia amana, lianna tafrita fiha shaa wa dhaa, kwa sababu kuto kutekeleza amana kumeenea katika kiwango kikubwa mno. Walianna kathira minan nas khanu al-amanata wa dayauha, na kwa sababu watu wengi wamefanya khiana katika zile amana walizoaminiwa na wamepoteza kabisa uaminifu. Nahtaju lian natahaddatha anil amana lianna kathira min almuwazzafina yatasahaluna fi awqati amalihim, tunatakiwa kuzungumzia amana na kukumbushana jambo la amana, kwa sababu wengi wa wafanyakazi, awe ni mfanyakazi wa shirika binafsi, wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa sehemu mbalimbali, wamezembea sana. Yatasahaluna fi awqati amalihim, wanazembea sana katika nyakati za kazi zao, hawafiki katika maeneo yao ya kazi kwa wakati. Wayufarituna fi adai wadhaifihim, na wanakuwa na kasoro nyingi katika kutekeleza zile kazi zao. Wayuatiluna masaliha man yakhdimun, na vile vile hawatekelezi na wala hawafanyi yale maslahi ya wale ambao wanawatumikia. Yani kwa mfano kama ni mtu anamtumikia fulani, basi hafanyi kwa maslahi ya yule ambaye ni bosi wake au ambaye amemwajiri, anafanya kwa maslahi yake binafsi. Maashara almu'minin, ndugu zangu katika imani, tunashuhudia watu wengi leo hii anafanya kazi kwa dili, yani anafanya kazi ya mtu ameajiriwa, lakini yupo kwenye dili fulani, anataka apige ili akapate faida. Hii ni hali halisi ya jamii yetu ya leo. Hatufanyi kazi kwa ajili tumeajiriwa ufanye kazi ya mtu kwa ufanisi na usahihi unaotakiwa, bali mtu anafanya kazi huku akitafuta ni wapi anaweza akachomoa, ni wapi anaweza akapiga, ni wapi anaweza akaiba ili aweze kufanya maslahi yake binafsi. Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbushana jambo hili ili jamii iachane na hii hali, iachane na hii tabia na irudi kwenye kutekeleza amana. Maashara almu'minina alkiram, yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabi, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni kutekeleza amana kwa watu wake. Fa ada'u al-amana ya ibadallah matlabun rabbaniyun wajib, kutekeleza amana ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Wa fardhun ilahiyun lazim, ni faradhi ya lazima kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fil hadithi sahih qala Anas radiyallahu anhu, anasema Anas katika hadithi sahihi, qallama khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama illa qal, ni mara chache sana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akituhutubia, isipokuwa mara nyingi huwa anasema la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahada lahu. Mara nyingi Mtume lazima alikuwa anasema haya maneno, mara chache ndo alikuwa anaacha kusema katika hutuba zake. Anas anasema kwamba Mtume alikuwa akisema mara nyingi katika hutuba zake, la imana liman la amanata lahu, hana imani mtu ambaye si mwaminifu, hana imani ya kweli. Wala dina liman la ahada lahu, na wala hana dini ya kweli yule mtu ambaye hatekelezi ahadi. Wal amana ayuha alahibba khuluqun asil, amana ni tabia ya asili. Wa maslakun nabil, na ni njia iliyokuwa nzuri kabisa. Wasafa Allahu jalla wa ala biha safwata malaikatihi wa rusuli, Allah subhanahu wa ta'ala kwa tabia hiyo amewasifia malaika wake watukufu na mitume wake ambao aliwatuma, amewasifia kuwa walikuwa na sifa ya amana. Faqad wasafa Allahu biha Jibril alayhi salatu alayhi salam, faqala ta'ala, Allah akasema nazala bihi ruhul amin, alishuka na Qur'ani hii ruhul amin alladhi huwa Jibril, Jibril ambaye ni mwaminifu ndo ambaye alishuka na Qur'ani hii. Al-amin, sifa yake ni mwaminifu. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala waqala an kalimihi Musa alayhi salatu wassalam, akamzungumzia Musa akasema inna khaira man istaajarta alqawiyyu alamin, hakika alipokuwa anasimulia kisa cha Musa na wale mabinti ambao wamewakuta wakimwambia baba yao, wakamwambia inna khaira man istaajarta alqawiyyu alamin, hakika mtu mbora, mtu wa kheri ambaye unaweza ukamwajiri ni mtu mwenye nguvu alafu mwaminifu. Unataka mtu gani tena? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu Musa kwa sifa ya amana, ya uaminifu. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ishtahara, Mtume sallallahu alaihi wasallam ishtahara biha sallallahu alaihi wasallam hatta laqabahu qaumuhu bis-sadiq al-amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mashuhuri kwa watu wake kabla hata hajapewa utume, mpaka wakamuita as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Akapewa sifa hizo mbili. Wama min nabiyyin illa yaqulu liqaumihi, na hakuna nabii yoyote aliyetumwa ulimwenguni hapa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa aliwaambia watu wake, inni lakum rasulun amin, hakika mimi kwenu nyinyi ni mjumbe mwaminifu. Inni lakum rasulun amin, hakika mimi kwenu nyinyi ni mjumbe mwaminifu, sina khiana, nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha wa ati'un, basi mcheni Allah na nitiini. Wa hiya tashmalu kulla ma yajibu ala al-insan, na amana ndugu zangu katika imani inaenea katika mambo yote ambayo ni wajibu kwa mwanadamu, min huquqin wa wajibatin tijaha rabbihi wa mujtami'ihi, haki na wajibu ambao uko kwa Mola wako unatakiwa umfanyie Allah subhanahu wa ta'ala ni amana. Wa mujtami'ihi, na haki ambazo ziko juu yako katika jamii ambazo zinakuhusu wewe na jamii yako ni amana. Wa ahlihi wa nafsi, haki ambazo ziko zinakuhusu kwa watu wako, familia yako na hata nafsi yako mwenyewe, yote hayo yanaingia katika amana. Fa waqtul muslimu amana, muda wa Muislamu ni amana. Wa faraidhu dini amana, faradhi za dini, mambo ambayo ni ya kisheria Allah ameamrisha ni amana vile vile. Wa irdhuhu amana, cheo cha Muislamu ni amana. Wa ilmuhu amana, elimu ya Muislamu ni amana. Wa umruhu amana, umri aliyojaliwa Muislamu ni amana. Wa maluhu wa maksabuhu amana, mali ya Muislamu na kichumo chake chote ni amana. Wa ahluhu amana, watu wake ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kwamba ni kiongozi, basi ni amana vile vile. Ahibba fillah, fi sahih hadithi inasema, katika hadithi sahihi Mtume anasema la tazalu qadama mu'minin, la tazalu qadama abdin yawm alqiyama, hautanyanyuka unyayo wa mtu siku ya kiyama, hautanyanyuka unyayo wa mja siku ya kiyama, hatta yusala an umrihi fima afna, mpaka aulizwe aliuchakaza vipi umri wake, wa an amalihi fima faala bihi, na kazi yake alitumia vipi kipato chake, kazi yake alifanya vipi, alitekeleza vipi kazi yake, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, na kuhusu mali yake aliichuma vipi na aliitumia vipi, wa an jismihi fima ablah, na kuhusu mwili wake aliuchakaza vipi. Mambo haya ni lazima mtu ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba fillah, was-sam'u wal-basaru wal-lisanu wa baqiyatu al-jawarih amana, masikio, macho, ulimi na viungo vyote, mikono, vyote hivi ni amana. Miguu, qala ta'ala, Allah anasema inna as-sam'a wal-basara wal-fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika ya masikio, macho na moyo, akili ya mtu, fikra, vyote hivyo vitakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulivitumia vipi? Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika imani, almujtama'u safinatun wahida, jamii niko imepanda katika safina moja, jamii iko katika jahazi moja. Safinatun ala almujtama' safinatun wahida, jamii iko katika jahazi moja. Walhayatu la tastaqimu illa bittaawun, na maisha hayawezi kwenda, hayawezi kuwa sawa isipokuwa kwa jamii kushirikiana na kusaidiana. Illa bittaawun jamii wa amanatihim, kusaidiana na kufanya uaminifu na kuwa waaminifu, kila mmoja kuwa uaminifu kwa mwenzake. Wama lam yataawanu kullun mimman fi safina, Na kama hamtosaidiana, hamtoelekezana, hamtakumbushana, nyie ambao mpo kwenye jahazi moja, ala hifdhiha wa siyanatiha, msipokumbushana kulihifadhi, kulinda jahazi lenu na kulihifadhi, famaaluha algharq, basi maelekeo yake au mwelekeo wake ni kwenda kuangamia na kwenda kudidimia. Wahinaha sayaumu alhalaku salih wat-talih, na wakati huo wa maangamivu basi wote mtaangamia, yule mwema ataangamia na muovu vile vile ataangamia. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalam ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha al-ahibba, ittaqullaha haqqa taqwa, tumche Allah ndugu zangu ukweli wa kumcha, kwa sababu watakaofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakika ni wale wacha Mungu. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amana. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha khiana. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtegemea kwa kila jambo na kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ambayo tunayatarajia. Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu, qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Enyi mlioamini, enyi wenye imani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yupo na kwamba mtakutana naye siku ya Kiyama, atawalipa kwa yale ambayo yote mtakayofanya. Kuna siku ambayo ni ya mwisho, kila mmoja atahesabiwa kwa yale ambayo ameyatenda katika dunia hii. Dunia hii ndugu zangu katika imani ni tunachuma, ni dunia ya kupanda, ni dunia ambayo tunatakiwa tutie mbegu iliyokuwa sahihi ili tuweze kuvuna mavuno yaliyokuwa sahihi. Adunia mazra, dunia ni sehemu ya kutafuta, mahesabu ni akhira. Sasa wakati wenzako wanapiga mahesabu akhira, wewe unakuwa hauna chochote ambacho umekichuma, hauna chochote ambacho umekipanda cha kuweza kukivuna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni majuto na ni hasara kubwa ndugu zangu katika imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takhunu Allaha war rasul, msimkhini Allah wala mtume wake, watakhunu amanatikum, ikawa mmefanya khiana katika amana zenu, mkakhini amana zenu, wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa mnajua ni vibaya, mnajua haifai namna hiyo, msifanye hivyo. Wa ayu khaybatin wa khasara, ni khasara iliyoje, ni khasara kubwa kiasi gani. Wa khasaratun a'zam min an yakuna almuslim ma'dudan fil munafiqin, ni khasara kubwa kiasi gani muislamu awe anahesabika ni katika wanafiki, anahesabiwa ni katika wanafiki. Fa fi sahih al-Bukhari wa Muslim qala alayhi salatu wassalam, Mtume anasema ayatul munafiqi thalatha, dalili alama za mtu munafiq ni mambo matatu. Idha hadatha kadhab, pindi anapoongea husema uongo. Wa idha wa'ada akhlaf, na anapoahidi hatimizi, anakhalif, anaenda kinyume. Wa idha tumina khan, na anapoaminiwa yeye hufanya khiana. Huyu ana dalili, ana alama za wanafiki. Anapokuwa anaaminiwa alafu anafanya khiana, mtu huyu tayari ana amana, ana alama ya unafiki. Kuna watu wameaminiwa sehemu mbalimbali, ndugu zangu katika imani. Kuna watu wameaminiwa, wamepewa uongozi. Katika hutuba iliyopita hapa tuliwahi kuzungumza kuhusiana na kuomba uongozi, tukasema ni jambo baya, lakini tukasema kwamba mtu ambaye ataona yeye binafsi katika eneo lile ndiye anayefiti kuchukua wadhifa ule, anatakiwa achukue ule wadhifa, agombee na awe kiongozi wa pale, ili watu waweze kupata faida ya ule uongozi wake. Namna atakavyoongoza kiuadilifu, anatakiwa achukue ule uongozi. Au watu wakaona kwamba fulani ndo anatufaa hapa, basi yule fulani anatakiwa apewe ule uongozi ili watu waweze kupata yale manufaa ambayo yanakusudiwa katika uongozi.
Uongozi ni amana. Watu wamepata uongozi sehemu mbalimbali, unatakiwa ndugu zangu katika imani usimamie yale ambayo unatakiwa kuyasimamia kwa maslahi ya wale ambao unawaongoza, na sio kwa maslahi yako binafsi, na sio kuwahini, kuwafanya khiana wale ambao wamekuchagua na wamekuweka katika kiti kile na kufanya yale ya kwako ambayo hayana manufaa kwa wale ambao wamekuweka pale katika kiti kile. Ayatul munafiki thalatha, moja katika dalili alama za mtu munafiki, wa idha atumina khan, anapoaminiwa anafanya khiana. Tuwe waaminifu ndugu zangu katika yale ambayo tumeaminiwa na ndugu zetu. Allahumma inna na'udhu bika min al-ju' fa innahu bi'sa ad-daji' wa na'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'satil bitana. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na khiana, kwani khiana ni rafiki mbaya mno, ni rafiki asiyefaa. Anatakiwa muumini aweze kuikariri dua hii mara kwa mara kwamba ya Allah, nakuomba uniepushe na khiana, kwani ni rafiki mbaya mno. Niweke katika hali ya kutunza amana, niwe mwaminifu mbele ya ndugu zangu, niwe mwaminifu mbele ya jamii na familia kwa ujumla. Wa ya ibn Adam ish ma shi't fa innaka mayyitun wa ahbib ma shi't fa innaka mufariquhu wa'mal ma shi't fa innaka majziyun bih. Albirru la yabla wad-dayanu la yansa, albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayanu la yamut wa kama tadinu tudan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a din ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lana wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.